Sasa sitaki.
Geoffrey, hebu tuone huyo chawa,
Wacha tu.
hebu tuone chawa,
Ndio huyu mwa
Eh?
ati chawa kuona mwingine anasema kuona.
hebu tumuone.
Eh, niko hapa, niko na Geoffrey.
Si ndio huyu?
Hello.
Huyo uko sure unaamini huyo? Mbona simuamini?
Ati?
Mbona nakaa kukutangaza?
Ai, Mwiti. Mwiti. Mwiti.
Yeah.
Kama kuna mtu mwenye huwa anaekaga siri za Geoffrey ni mimi hapa, na hakuna mtu mimi huwa naongelea.
Yes. Yeah.
Na that's why I always come through when he reach to the wall, because I understand Geoffrey.
I, yeah. Oh, okay.
Yes, and I can't. Si ningekuwa nimewaonesha ati nitaenda kesho, nakwambia uenda kesho wapi? Kesho tuna shughuli nyingine. Kesho shughuli ni nyingine.
Wacha niende kwa nyumba yake. I'm going home, naenda. Nimekuja kutolewa kwenye nilikuwa najificha. Uli amenitoa kwenye nilikuwa nimejificha kwa kakoteni. Sitaki, wacha niende nyumbani. Ni beste yangu. Sahii si yuko. Si, sahii niko sawa.
Ja, muss warte.
Inakuja sahii. Naenda kwa nyumba. Naenda nikakula chakula, sitakula kutoka juzi.
Tuende na hiyo.
Tuende na hii hapo. Wacha nichukue hii basi. Sitakula, niko njaa, niko na mashida. Unaona hata tumbo. Niko njaa ile ya ukweli.
Waambie uta sign out kwa sababu imejaa hii bus.
Wacha niingie hapa, tuingie hapa. Ile njaa niko nayo, wa? Wacha nifike nikule aje.
Waambie unaenda kwa bus kwa time kidogo ufike nyumbani.
Sitakula 3 days mtu bila kukula, hiyo unaweza kufa.
Njoo huku mbele.
Kwa hapana. Sasa niingie hapa na sina nini. Sitakula siku 3 guys. Wacha niende nikule home. Nimeparara. Kucha nikaa hapo. Wacha nifike kwa nyumba niko tu. We, by the way nimeparara.
Kwa sababu ya baridi alafu pia na ile nini venye amekuwa.
Baridi ya nje.
Yeah. Guys, tuko naye Geoffrey hapa hivi. Everything is under control. Just keep on praying for him. No, mtu mawe ngozi.
Acha nishuke ndio naongea sitaki.
Yeah.
Aseme nimekuwa wazimu. Niko tu sawa saa hii yake.
Ile simu papa.
Sikutoka na zote. Basi hiyo ingine kwa hapo. Wacha niweke hapa ndani
Weke hapa ndani. Hapo unajua inaweza kuanguka.
kuliko ile. Sasa hii watu wana Be careful na marafiki. You will be fine. Niko sawa. I'm okay. Niko sawa. It's okay guys. Itakuwa tu sawa. Alafu msijisumbue watu wengi, vitu mingi. Mbona niko ile mbaya, niko tu sawa. Ni ile tu nitang'ang'ana. Bila kung'ang'ana hii Ujerumani. Nitang'ang'ana guys, by the way, sitaki kuongea mingi, nitang'ang'ana. Sitaki depression, sitaki kutusi, ongea ongea watu for now, sitaki kutusi mtu. Sitaki kabisa. Sasa hii wacha tu, sitaki anything. Wacha tu. Watu they think I am after money, but no, I don't like it. Wacha tu ning'ang'ane na hali yangu. Ukiona Mungu mtu amefika mwisho, hapo labda ndio Mungu anafungua njia, huwezi jua. Mi kutoka saa 2 asubuhi ni kuzunguka maofisi maofisi. Saa ndio narudi nyumbani kitu saa ni saa karibu saa 1 usiku Kenya, na niliamka saa 2. Saa ndio naenda. Sijawahi jionea haya mambo. It's my first time to run race on.
Yaani saizi umechangamka hata umenisiza mimi waniacha nyuma.
Yeah. Siwezi. Si haya nayo ni makubwa guys. Unatoka saa 2 unarudi saa 2 kwa nyumba, na sio kazi ati nimeenda, ni kujitafutia haki na hii dunia. It's okay. Ukienda online watu watasema sijui nini huyu anataka pesa. Unaona hakuna haja. But yule Mungu aliye mbinguni, Mungu naye ananitetea kila ofisi. Nikienda wananisikiliza tu, wananipigania. Sijawahi kula chakula wa Wajerumani, leo nimekula doda. Nimekula hiyo kebab.
Kebabu
Hiyo kitu wanaongeza mkate katikati. Nimekula nikasema ai, nilikuwa na njaa.
iko tamu lakini
Alafu juice nilikuwa nimekunywa. Sasa niende saa hii, sasa hii sitaki.
Geoffrey, hebu tuone huyo chawa.
Acha tu.
Hebu tuone chawa.
Ndio huyu mwa aticha wakona mwitia na saa kuona.
Hebu tumuone.
Niko hapa karibu na Geoffrey.
Si ndio huyu?
Hello.
Huyo uko sure unaamini huyo? Wala simuamini.
Ati?
Mbona nakaa kukutangaza?
Ai, Mwiti. Mwiti. Mwiti.
Yeah.
Kama kuna mtu mwenye huwa anaekaga siri za Geoffrey ni mimi hapa, na hakuna mtu mimi huwa naongelea.
Yes. Yeah.
Na that's why I always come through when he reach to the wall, because I understand Geoffrey.
Yeah. Oh, okay.
Yes, and I can't. Si ningekuwa nimewaonesha, mi sina huo ushamba. Kwa nini? Kwa faida gani sasa? Nitapata nini Mwiti?
Hakuna faida yote. Nikimwaibisha yeye leo, kesho mimi nitaaibishwa na mtu mwingine.
Guy.
I love Geoffrey from the bottom of my heart. I know Geoffrey from Mombasa.
Oh.
Yes.
Okay. Ah, nilikuwa I was just concerned, ndio maana nimepanda. Okay, Geoffrey.
No, I can't do that. The love I have for Geoffrey.
Haya, sawa sawa. Ai, huyu anakaa tu kutangaza Geoffrey yake.
Saini
Huyu anakaa kutangaza Geoffrey. Ni wale watu wa mishene. Aki atamfungulia chai. Aki Geoffrey ajui kuchagua marafiki. Hebu mimi nishuke. Geoffrey ajui kuchagua marafiki. Huyu anakaa kutangaza Geoffrey kwa msemo kwa anyway, cha nishuke.
Hawezi.
Nimtangaze kwa nini? Mi siji leo hapa kwa Geoffrey. Mi huja hapa in a secret na hakuna mtu hujua kama niko hapa. For what reason? I'm a human being. Mi sina roho chafu venye watu wanafikiria.
Kwani hii ni hiyo?
Sauce. Nipeni hivi pilipili.
I think chakula nikula last round.
Yeah, it's good when you eat it now, still it's hot.
Wacha nilete supu.
Mi si mtu wa chai kama nyinyi watu wa TikTok.
Ya kabisa.
Mi si mtu wa chai.
Mimi wako juu
Mi ni mtu niko na heshima zangu na respect watu.
kabisa.
Yeah. Unajua mi naishi na chai.
Huyu sio kama demu.
No.
Mimi namjua. Kwa nini wameweka mananasi ndani?
Si ndio inavyokuja hiyo?
Haifai kuweka mananasi, wameweka ile kitu ya mananasi, ni wajinga.
Bismillahirrahmanirrahim.
Acha nikutaka kitu.
Dankeschön dir auch.
Uniweke.
The thing is hawajui ile respect yenye wanipea na ile respect niko nayo na wewe.
Hawajui.
Ndio kwa maana mimi hawezi kudididi, siwezi.
Musalimie, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna watu wanakujua sasa ni nini?
Hmm?
Wameniwekea kampeni pilipili.
Yeah, hebu itest.
Tangawizi hata sio pilipili bwana.
Hiyo inakuja na hiyo. Nadhani ni appetizer yake. Just eat.
Sasa niko sawa guys. I'm okay. I'm okay. Sasa niko sawa. Aki asanteni watu, mmekuwa close na mimi, asanteni. Mungu will protect me. Hizo zingine tuachie Maulana. Sitaki tena kutacha watu online, never. Sijakula siku 3, wacha nikula haki. Hiyo nayo nawaambia ukweli, sijakula 3 days. Kazi yangu ilikuwa ni kukunywa. Acha haki nikule. Naweza weka hiyo watu.
Hiyo nini?
Okra.
Ulipika lini?
Jana huyu wajua alipika, but sasa nikashinda kukula na mahindi. Mimi msiongoje da. Kwa nini chakula na inaanguka?
Hivyo vigongo. Hivyo vijiti. Chinese stick.
Bali
Can you eat with the Chinese stick?
sijui kula na hizo vitu. Wamenipia vijiti, wacha niangalie ile kitu by the way, si ndio?
Angalia hicho kibeti mahali uliweka jana. Wewe fikiria mahali uliweka.
Niliweka wapi? Umeiona mahali?
Kibeti kumbe unajua mahali kiko. Nimepata.
Nimepata. Nimekwambia nimeacha kwani.
Si ndio nakwambia hiki kibeti maanake hiki kibeti jana nilikuona nacho.
Hii ndio nilikuwa nayo nimeipata. Si nimekwambia hii pesa nimeiacha mahali.
Iko. Yeah, nitakwambia wewe fikiria tu mahali utaipata iko.
Unajua nilikimbizwa. Unaona maskari wanakukamata, huyu anakupigia, anakutumia, yani nikawa depression. Jana nilikuwa depression.
I saw you. I wanted to come yesterday.
So mimi nilikuwa napigiwa na mtu yote ananiambia toroka, unatoroka.
No, no.
Unaambiwa sifanye hivyo, unafanya.
No. No, you shouldn't live with fear. This is a democracy country whereby everyone has his right, freedom of living. Nobody should threat you. Nobody should threat you. As far as you know, hujakosea mtu. Nobody should tell you to run away. Why are you running away?
Sasa sitaki maana.
You shouldn't run away. And everything will be fine.
Yeah.
Hakuna mambo ya kuthreatiana. Unathreat mtu, unamthreat mwenzako kwa sababu gani? Everyone, wir alle zufrieden haben. Nobody is perfect.
Sitaki hao watu wanapandanga guest ndio wananiongezanga depression.
Your advice.
Msinitumie guest, nyi watu mnatuma guest ndio mnaniongeza depression. Sitaki. Wewe wacha kutuma guest unipe advice. Sitaki advice, sitaki kuongelea watu, sitaki anything. Mko guest ndio sasa mnataka kuniua hawa. Sitaki. Tokeni hapa, moderator wa block kwa guest. Sitaki. Hawa sasa ndio wanaongeza nani.
There you.
Hawa guest.
Yeah, just tell them they should understand you. At least now you
Nimesikia wameongea ya kutosha, wafungue live wanipea advice huko. Just sasa sitaki. Sasa nimeambiwa nisiongee anything online. Si ndio hivyo?
Yeah.
Nikiongea online ndio mambo yanakuwa wazi.
Anakuwa worse. Everybody should just live his own. Yeah.
Thank you, thank you. Alafu na wanatuma guest sasa wanichokore tena niongee. Ai, siwezi.
You don't need to talk about anybody. Hiyo ni kitu tumeagree.
Yeah.
Yeah. You don't talk about anybody and nobody should talk about you.
Thank you.
Period.
Sitaki kutaja watu.
Na watu wasikutaje.
Na watu wasinitaje. Nimechoka. Madawa sasa nimekunywa simeni. Umanipeti usitume guest, sijui nani, usitume guest, unatuma guest yani. Nimechoka, sitaki, wacha nikue. Ila nikirudi kichwa iko sawa.
Yeah, utawapea time watapanga.
Mtapanda, but for now msipanda. Nicheza game, sio nitumie gift yako. Uko na nguvu ile ya kusema tap tap cheza tuma times 2 sina.
Alhamdulillah.
Sina ile nguvu ya kusema mtu tuma. Siku hizi makesi itaisha. Siku hizi makesi itaisha, sitawahi karibia watu.
Yes, you need to focus now, Geoffrey. You need to focus now. Now you need to focus.
Nimefanya wazimu.
It's enough. It's enough.
Siwezi.
It's enough. Enough is enough. Just live your life now.
Sitawahi karibia watu.
No.
Wamenifanya hata nikiongea na mtu naogopa.
Yes.
Mtu akikupigia simu unaogopa.
Unashinda huyu ni nani anakupigia simu?
Hadi na kurekodi labda. Siwezi.
Be very careful with people who you get contact with. Because now everyone will do.
Chai wananirekodi kabisa kila kona. Aya.
Be very careful.
Acha nikule nipate nguvu nilale. Kutoka jana sijalala.
You need to sleep early. And please, ikifika tu saa 4, you know your voice. Please. That is a promise, Geoffrey. It's good for you.
Ndio sijakunywa dawa.
Amie, ona kabla niende, nitakuacha ukiwa umeshameza dawa.
Alafu hii ya kulala ndio nafaa kumeza hii.
Active vitamin D. Hii hapa. Hii mbona kama imeisha?
Hizi sawa zimewekwa zote ni siko pamoja.
Ah, Methlon. Na hii
Hii sasa ndio hiyo sijui wameniambia ni kunywa moja moja hii.
ndio hii hapa. Ya hii ni moja na hii moja.
Moja.
Sawa. Na hii
Hiyo ni ya depression tupu. Hiyo ni ile nikienda huko wanakupea pati wanakuambia umeze ndio uongeleshe. I think ni ya kukuli mtu down.
Yeah.
Because wananipeanga nimeze moja sili.
Moja ya it's sweet.
Nilikuwa na paketi tatu ya ni sweet ya.
So you have one from this one, one from this one. Na hii Centrum
Hizi ni za kunifanya immune, si unajua?
Yeah, ina boost immune syndrome. Yeah, it's good kabisa na
Ni kwe za mwili tu hizo. Alafu na hizi zingine.
Hizi tu peke yake ndo unameza, si ndio?
Kuna zingine nilitupa chupa. Sikusipenda.
Sasa kuna dawa ambazo mtu apendi.
Kuna zile nimetupa kabisa. Chupa mzima matembe kubwa kubwa pendi nikatupa.
Wewe wajua nao saa zingine ukimeza dawa sana hata ukienda ukibwaga kojo lanuka sitali.
Nimekunywa madawa mpaka mko nanuka umegonjeka.
Yeah, I know, I know, I know. But inshallah everything will be fine.
But sasa naona naenda kwa sawa.
Yeah, na at least unajua saizi you change, sio kama vile nilivyokukuta ulivyokuwa.
Yeah.
Ulikuwa weak.
Hata guys.
Ile kuku kukwambia ukaoge nini na nini, ile kutoka pia kupigwa na upepo nje. Unajua kuoga pia ni tiba kubwa sana. Everything it will be fine.
Kuna mtu anasema anakujua akichaoni ni mzuri. Ni mzuri. Umekula?
Mimi nimekula hii.
Kula hiyo.
Ah, hiyo ni kubwa, siwezi kuipiga yote hivyo. But alhamdulillah.
Sasa nataka nifunge nilale.
Yes. Tomorrow morning, tomorrow at
Sitaki hata.
11. Welcome.
Alafu guys, sasa sitaki ile mtu aniongeleshe. Unaona vile leo nimeongeleshwa.
It's too much.
Sitaki mtu ani.
They should also stop phoning you.
Alafu watu wasinipigie simu. Nataka ile nikae ile kutulia.
No, the only thing you need to tell them, whatever they will hear the discussion about you, wasikupigie simu kukuambia.
Msinipigie guys kabisa.
Wao ndo wameona.
Sasa hii ndio inanifanya na kwa
Hiyo sasa unajua ndo inakutrigger. They should stop it. Yeah.
msinipigie guys kabisa, mabeste wangu.
Wakupatie tu time.
Msinipigie,
Yes.
nipeni time.
Yes.
Msinipigie ovyo ovyo. Sasa nataka ile kukua peke yangu tu. Toka live nitatoka, haina shida. But sitaki mtu anipigie. Nataka sitaki kulia.
Yeah.
Yaani ile sitaki kelele.
It.
Sasa hii ndio imefikiri sitaki mtu anipigie kelele.
Yes, I know. It. And all these papers, we need to take them to court with us. So,
Sasa sitaki mtu ake. Nataka unaenda saa ngapi?
no, I'm still with you. It's still early. It's 18. Although sija swali, nikifika tu hivi nitang'ang'ania tu kwenda kuswali.
Yaani sitaki. Advice imenichokesha. Maneno ya watu imenichokesha.
Advice zimekuwa nyingi kuliko maamuzi.
Unajua nilikuwa nimeruka kichwa.
I saw you yesterday the way you are. Me, I know when you're in that situation.
Sasa hii ndio naona ni kama narudi poa.
Wallahi hata sura yako unajua saizi imebadilika. Sivyo vile ulivyokuwa huko.
Sasa hii guys narudi poa, sitaki mambo ya watu. Because nilikuwa nimeruka kichwa. Kwenda kukaa huko kwa maji hiyo ni kama nilikuwa nimeruka.
Na ile baridi ilikuwa jana. Na manake hata ukiona mtu yuaja kutoka kule ushaanza, manake hujui ni nani anayekuja. I know, I know. I know.
Alafu hiyo sasa mtu ukigoroka unaweza jirusha kwa hiyo maji.
Never, never have that thought in your life. When you feel like that, you rebuke.
Sasa sitaki watu mambo ya watu akiwa.
Kunywa hiyo supu hiyo.
Nimekunywa kabisa kidogo.
Taratibu taratibu tu umalize.
Guys, kile nimepitia sitawahi rudia.
If you won't learn from this, Geoffrey, oh, wallahi, I don't know then, my brother. I don't know. I don't know. Me, I don't like to see you in this situation always. You know? Yeah. And you know, mimi hakuna mtu anaweza kunibribe kwenye TikTok ati nimwambie Geoffrey kwa mimi si unanijua mimi. Mimi si unanijua nilivyomjeuri kwanza. Nakwambia kama nani. No, I can't do that. For what benefits? Me, I'm not a simple. I know who I am and I respect people. Oh gosh.
Sasa niko sawa.
Alhamdulillah. We will be fine.
Sasa niingie nilale yake. Tutaongea kesho.
Yeah, so it will be okay if you jump.
Sasa sina stress yote, nitalala.
Yeah, at least. Yeah, the medicines are here.
Nitakunywa saa hii.
Easy.
Nitakula baadaye.
Na you know.
Hiyo hapana, ni mara.
Yeah.
Sawa, asante kwa kuja haki mtoto.
I'm not stressed, Geoffrey. I just came.
Mungu akubariki.
I promised people I will come for you. At least, Bismillahirrahmanirrahim. At least na mimi niende niangalie nyumbani.
Kabisa. Wacha wewe enda yake, mimi nimechoka, nasikia tu kulala. Asante, watu wamekushukuru hapa online.
No, wamshukuru Mungu, wamshukuru Mungu kwa kukupa mtu mwenye ana roho ya imani, mtu mwenye kukuelewa.
Yeah.
Ni wachache wenye kukuelewa Geoffrey, sio kila mtu. Mi hakuna kitu nataka kutoka kwako Geoffrey. I just need to see you having peace. That's all.
Na shida enda, alafu nifunge mlango.
Sasa dawa zako hizo hapo. Ufunge mlango, funguo iko wapi kwanza?
Naendanga naambia watu wananifunga.
Una wakufungie. Na ukitaka kwenda lu
Najua watanipea hiyo kitu.
what I pay you extra key. Sawa. No problem. Wewe, in case of anything, you just let me know. Ndio.
Haina shida, asante mtoto.
I love you so much. Take good care of yourself, okay?
Thank you so much.
You shouldn't be lonely.
Lakini Mungu akubariki hata wewe.
Kesho, kesho sana.
Haina shida.
Tutakuona tuende.
Unipeleke tuende tukule nje yake.
Yeah, tutakwenda kesho sawa.
Sawa sawa, thank you.
Geoffrey wetu.
Thank you.
I love you so much. Enjoy.
Nakupenda.
Poa.
Sawa sawa.
Choose.
Asante.
Okay.
Wacha nifunge.
Yeah, thank you.
Sawa.
Kelele sana usipige.
Usibisi
Yes, yeah, I'm watching you.
Sawa. Sasa guys, thank you so much watu mnanipenda. Akistaki nimekuwa na stress. Kia nimepitia sijawahi pitia hii. Kisses, si nimekisi, si ni demu. Au ni LGBTQ ni demu. Haina shida guys. Acha tu nilale. I think nikiwa najua kabisa watu mnachekanga juu yangu, but this time sio ile mnafurahia. This time ni ile mnafaa kusema hey, Geoffrey nayo hapana. Najua kabisa nimepitia ile stress kabisa, najua, but sitaki kuongelea mtu, sitaki nini, najikaza. Ni jasi, hiyo ni jasi, nimeona but ameenda jasi, ni jasi. Sahizi wakati wa kuniingiza kwa depression nimechoka.
Wacha tu nilale. Ile time nikijisikia, ile time I think ikifika nitawaambia, but for now siyuko poa. Niko ile depression na kunywa madawa zinarukisha. Sahii hata sitamani kuona mtu. Hata huyu Chasi nimemfukuza tu, but nyinyi hamjaona. Mi mwenyewe nimemfukuza, sitaki. Ni ile tu natamani nikae tu ile peke yangu. Ameniongelesha, amenipea advice, but sitaki mtu kando yangu. Nimemwambia aende. Hiyo ndio shida. Sahii naogopa watu. Nimekuwa ni ile tu nimemwambia enda, akuja anione tena kesho, but sitaki sahii. Sometimes sitaki mtu, niko ile depression. Sahii sitaki mtu ile kando yangu. Sahii nasikia tu niko dunia yangu. Wala siku msiwahi shikwa na madepression. Trust me. Msiwahi shikwa na depression, mnameza matembe hivi. Hizi madawa zinanifanya niko drunk. Halafu nikimix pombe na kuwa wazimu kabisa. Nashindwa kupiga, napiga makelele na gongani. Si yuko normal. Kenya kimenifikia, ai, Hii nayo kimenifikia, imefika ile the worst. Nishawaambia already, Nishawaambia, but for now mwache kuniongelelea, at least nipumzike. Nikiona anything naenda kuchungulia. By the way, ile account ingine nayo sijui imeenda ama imechukuliwa, I don't know. Imeenda kabisa ile account ya Geoffrey Comedian, alafu hii ndio niko nayo. But sasa sitaki akimuniongelele. Niombeni tu. Hata nimeenda kwa Maroho ananiambia Geoffrey uko depression, kwanza unataka tu kupumzika. Umekaa depression, hata roho anakuambia anielewi hata kitu naongea. Uko na maroho but wanakuambia waoni kitu. Wameniambia kwanza nitafute daktari, si yuko normal. Wamenipea hizi mabarua, wameniambia si yuko normal. Wameniambia kwanza nitafute daktari, si yuko normal. Nimekuwa depression. Hii ni kopi ya tumetoa. Guys, sitaki kuongea anything, nimekuwa ile shit. Sasa hii ni ile tu nikuwe nakuja tu live nachungulia watu. Sasa sitaki mambo. Online. Sasa hii nimewekwa ile yani nachungulia tu watu online. So ni nini na yeye? Kwani ametuma?
Toka live niende wapi nikufe? Wacha nikaange tu hivi. Sasa nyinyi mnataka nitoke live, sasa niende nilale peke yangu, nimelala the whole day. Ai, na nyinyi mnapenda kwanza, nyinyi watu wa online ndio mnaongezanga mambo yanakuwa wasi. It's okay. Sasa sitaki kabisa mtu asiniongeleshe kama unisaidii, sitaki. Comment section, mimi sitaki kutaja mtu online, sitaki mtu kama unisaidii hii Ujerumani, wachaneni na mimi. Nyie kazi yenu kukuja hapa na mko Germany, baada mnisaidie hapa hapa, kazi yenu kutuma guest. Guest itanisaidia na nini? Endeni huko. Sasa kucheza games. Sina hizo nguvu. Mtu akutembea alafu watu ndio wale wanaona kutusi. Sasa utafanyaje? Sieni nitunira. Sina hiyo nguvu ya kucheza game na nyinyi, nimewaambia mara 20 ya hii. Simu nitumie basi, nitumie hapa. Nani ameblock uchi? Ui, moderator. Kwani umeblock uchi? Au ni moderator mgani? I don't know. Acha niende block list. Kwani una block watu? Wacha wanitusi, labda ni chances sawa. Yeye ni moderator but mmeblock. Mtu anaendanga wapi?
Celebrity mambo.
Oh, kichwa kubwa.
Uko wapi?
Niko refuge.
Watoto walisema umedipotiwa.
Kwani kudipotiwa ni 1 plus 2?
Haujafika Kenya celeb. Tukutumie za nini? Tukutumie za
Bila sitaki watu waninini wasiniingilie, nimechoka tu.
Umechoka nao.
Yeah, alafu watu wanafurahia kabisa ni ukiteseka.
Zoea mateso Geoffrey. Mateso ni ya binadamu.
Hata sasa hivi nimekaa hapa, si silali hapa. Hawa ni waongo, wanaweza nikujia usiku, ni waongo.
Anaweza kuja ziko ani.
Sasa hivi naenda sinaenda pale kulala, sitaki kuambia watu. Sasa hivi nimefukuza huyu, hata yeye asijue kwenye naenda.
Kwanza usinawahi tusimwambie mahali uko, anaweza kuseti.
Si hata sina wetu peke yake. Unaona hata hii ni best yangu amekuja, sisi sasa hii trust mtu.
Nilikwambia watu ni nyoka na usikii Geoffrey. Unashinda kutembea na manyoka tu na makameleons.
Sasa hii naenda kwa wazungu, siendi kwa Afrika tena.
Kana wazungu, wachana na Afrika. Afrika wana nini? Afrika wana ni kuongea tu. We are going through a lot guys. Tutumie za cabbage.
Wacha nichukue ya saa 1.
Sahii siendi kwa watu tena, wacha tu niende kwa watu. Wacha niongojee tutumia samaki. Because usiku ndio watanikamata.
Watakukamata usiku. Usiambie watu mahali unaenda.
Sitaki kusema hata online.
Yeah, guys, mtuombe. We are going through a lot. Na tumejitakia sisi wenyewe.
Si mimi tabia yangu ya kuongea na kusema kila kitu. Inaendelea kuongea. But Big Daddy mimi sijawahi kukosa. Hata sitaki haki siku. Lakini mdomo wangu.
Guys, ombeni Geoffrey, hatujaripotiwa bado. Geoffrey, ulale kama umefunga mlango. Usiambie watu mahali unaenda. Hao ndio watakuitia watu.
Sifunge mlango wakuja wanidunge visu huko.
Usilale na mlango wazi. Wataweza kukubeba.
Hata ukifunga si wanapiga teke wanakuja kwa
So akipiga teke unatoka na dirisha mbio.
uruke kutoka upstairs utavunjika mguu.
Mm?
Ama mimi Big Daddy wewe unaona aje nikienda Kenya sitakuwa the best choice.
Enda Kenya. Geoffrey, Kenya si kubaya. Sasa unajua uko na mafans. Ukienda Kenya uingie tap tap, tutakusupport. Give up maisha ya Germany, tena na Germany.
Tiktok itakuwa yangu the whole month mpaka
Utachukua TikTok Kenya ukuwe celeb mkubwa kushinda hao watu wote. Mm? Utakuwa umeshinda watu wengi wenye wanapiga nduru hapa TikTok asubuhi na mchana.
Nidanganye tu nifanye.
Sikudanganyi Geoffrey, anakwambia ukweli. Geoffrey, saizi ukirudi Kenya utakuwa celeb mkubwa na utakuwa na numbers na utakuwa na utatengeneza pesa na utaishi vizuri kushinda hizi maisha unateseka nazo huko nje. Kenya ni poa kwako saizi.
Sasa nirudi niende kukomboa nyumba na mimi sina nyumba.
Si unarudi tu kwa nini? Kwani watu wa marafiki wengi uko nao tu si wataku nini? Watakupatia pesa na uanze nini? Uanze ka one bedroom mahali.
But hiyo siku nitaongelelewa online, watu wataniongelelea.
Geoffrey, umeona ma influencers wengi hawa Kenya. Unajua we Geoffrey sikia, Geoffrey sikia, wacha kuongelelea, usiogope kuongelelewa, wewe ni binadamu bana. Watu wamekufa ndio waongelelewi. Hata Raila wamemuongelelea mpaka dakika mwisho na ndio hiyo wamekufa bado wanaongelelewa, wanaenda matanga yake na wampendi. Sasa nikwambie ukweli leo. Unaona like Kenya is the best way unaweza anza fresh na bado uta make it because hautakuwa na hizi ma stress za kutafuta makaratasi na stress mingi za nini. Unaona watu angalia ma influencer wa Kenya vile wanaishi vizuri. Si unaona wengine wanaishi vizuri hata kushinda wenye wanawasaidia. Unakuja online unalia mtu unatumia mtu money gun. Money gun akitoka Kenya amepata hata kama ni sijui 500 200. Hmm? Enda Kenya utakuwa celeb mkubwa huko na utashika na uanze ya fresh. Achana na tunakwambia tu kuongelea utaongelewa Geoffrey. Hawa watu wanakuongelelea umelala, umekufa, umeamka nini. Wewe mwenye unaniambia ni drop, wacha nikupige block ya mkundu mbwa hii. Niko kwa live ya nyanyako. Bloody fuck, ni mtoto wa malaya.
Hebu nianiblokie, kuna watu wameblokiwa moja.
Ibilisi, shetani mweusi. Wacha nikupige block ya. Ngoja mimi nimeandika drop hapa nimpige block ya mkundu.
Ati kucha asiada tuko ya watu. Ati asiada tualikaribisha kanisa. Akusimulia ati hiyo kuna ujinga.
Wewe Geoffrey, mimi wacha nikukwambie, no matter how hard it is, no matter how hard life is beating you, going back to Kenya is not an option. Usikubali.
Sasa thriving ateseke tu na vile vitu kina mramba left, right and center.
Wacha nikwambie, unaona hata huyu jamaa akirudi Kenya saa hizi, ile stress ya kuchekewa kwanza ndio stress zingine ndio inaanza. Atachekewa, unaona watu wataanza kusema huyu mwenye alikuwa ameenda majuu ndio huyu amerudi ako kama sisi. Ni better kufight when you are inside kuliko uende nje.
Okay.
Unaona kama hata kama maisha ni ngumu, he has a more chance, he has a better chance ya kumake it penye yako kuliko aende anzie Kenya. Unaona? Hii si ati kitu imeweka Geoffrey chini. You just need to reset some buttons. No, Geoffrey, all is not lost. Just look at yourself in the mirror, know who are your real friends. Acha nikwambie, you are not the first person to be in that position.
Unaona? Jiangalie wewe mwenyewe. Kwanza Geoffrey, wewe ujue kwanza unajisaidia before utake wengine wakusaidie, unajisaidia aje kwanza wewe? Unaona? Before utake wengine wakusaidie. My brother, si unajua mimi sisi wakale tunakupenda. Geoffrey.
No skill.
Yeah, so you can start afresh mazee. Na ile acha nikuambie. Maneno yako ficha. Most of these things zinakuandama ni kwa sababu you didn't keep your there are some things you keep it to yourself. Anyway, na mimi siwezi kukupea advice maybe, I'm just saying as a friend. So mimi I'm not qualified kupeana advice, but ile kitu nakwambia Geoffrey, usirudi Kenya. Hiyo ndio kitu naweza kuambia, usirudi Kenya.
Hiyo mambo inanishukisha, nitakuchara.
Mtu anaweza, hebu moderator niambie vile na
Geoffrey,
Wewe mnaleta reject nini yangu? Nitakutusi. Usiniletee visirani za kwenyu.
alafu
Geoffrey mambo.
mimi nimechoka, sitaki yake.
Haya, pandeni juu mlete maombi.
Msikuja kunipea advice, nimepewa advice mpaka kichwa imeruka. Don't come here to give me advice.
Advice wapeleke kwa family gathering zao.
Sitaki.
We Big Daddy wewe wacha kupoteza Geoffrey.
Nimepeana my peace of mind bro. Wewe opinion yako si yangu. Kama wewe uko nako wewe peana yako. Sikuja hapa kunini.
We ulipata makaratasi yako, sikiza, ulipata makaratasi yako huko baada.
Wewe shukisha mkundu kwenda tap screen or share live bloody fucking it. You can give your opinion does not mean he has to take it. Advice ni ya mtu binafsi.
Nyinyi mnapigana, nyinyi mnataka. Mi naona nikiripotiwa hao watu ndio watakuja kuniongelea online. Wacha nilale. Mara moderator, mtu anaweza unblock watu waache. Kuna mtu ameblock gifta wangu. Sielewi what's going on. What's this? This is too much. Wewe wacha kunipigia wakati niko na mashida zangu, hata sielewi.
Geoffrey, mambo.
So nireceive simu zenu ama nitoke live?
Yaani moderator mna behave ni kama mko na kazi za serikali. Umepewa moderatorship kidogo tu hivi ushaanza kubehave ni kama uko na kazi kwa government. We, si
Mi nile, kwani mna wacha watu waniongeleshe guys, nikuwe tu kidogo. Msifurahie mi nikienda kwa guest za watu, wacha watu wakuje huku waniongeleshe.
Jeffrey.
Nimerudi tena basi. Nipige ngoto. Kini wa Kenya. Geoffrey, advice ni wewe mwenyewe utajipatia. Sisi hapa tutakwambia kila kitu but the end of it all ni wewe ndio utadecide. Decision is yours. You can say everything.
We moderator, ngoja, tulia, tulia moderator.
Advice utapewa 500.
Wacha kwanza nikupashe we Big Daddy. Wewe umekaa huko miaka 10 huko ukipanguza mahaga ukiwa una makaratasi, alafu we
Wewe na usije hapa kwenye address bana. Hebu shikisha mkubwa wako chini unapanguza haga nyanyako mbwa hii. Gasia takataka ya municipal. Bloody fool. Kuna haga ya mama yako nilikuwa napanguza na kuja hapa kuiongelelea. Focus na vitu zinaongelelea hapa.
Wacheni tuombe, huku kunakaa kutawaka moto. Moderator, si utanimaliza.
Big Daddy mambo. Hao watu wanakuamulia,
Poa mambo. Lady Monique, thank you. Achana na huyu. Huyu anapenda example na ajui kila mtu ako na experience yake. Germany si kama US.
lakini tuombeni tu Geoffrey.
All will be well for him. He needs to this is his life. Ni yeye mwenyewe atachukua control. Hata tumwambie nini. At the end of the day ni ata decide what he wants.
We Geoffrey, we leo nilikutafuta kuniandikia.
Decision depends on him. Tunaweza mpatia 23,000 advice, but at the end of the day ni ata decide anataka nini. Kumwambia ende Kenya haita make difference.
Geoffrey,
Unasemaje?
we nilikutafuta huko nitafuta uniandikia leo, si ndio?
Wapi?
I hope Big Shaz. Acha nikuonyeshe mahali watu kama wewe wanapelekwa.
Lakini moderator, wacha mchezo. Niko hapa kupasha Big Daddy. Big Daddy, ulikaa iwe 8 panguza mamnyanyezi huko.
Peter, please, pay Geoffrey advice. Don't talk about me. This is not about me. Please.
We listen, listen.
Oh my God.
This is not about me. It's about Geoffrey. Tafadhali focus on the main topic.
Yeah.
Sikuja hapa kuni address. Siku I don't argue with fools on TikTok.
We Big Daddy.
Sitaka kupigana na mimi unaniambia na kutumia namba yangu, unanitumia location na kuja tu fight huko kwa nini? Kwa ground. Big Daddy, ulikuwa na nini nini? Mbwa hii. Wewe ndio ulinipatia makaratasi.
Anyway, good morning kila mtu eh.
Geoffrey, we Geoffrey.
Bravo mambo.
Poa sana mwoni ukoje?
Uko poa bro.
Geoffrey ni captain, please. Uangalie inbox, si ndio?
Oye, Joyfrey, sasa Joyfrey,
Sawa.
haki pole kwa yenye unapitia for now. Ni kenye nakuombea sana Joyfrey, cause kuna place ushainisaidia nikiwa down sana. Mi nakuombea tu God akusaidie, yani ukuwe strong. Kwanza saa hii ukuwe strong Joyfrey, cause hata maybe ukuli for now. Mi tu kitu nakuomba upate amani tu Joyfrey, urudi Joyfrey wa kitambo Joyfrey, usikuwe hivyo. Urudi venye unaingianga live Joyfrey, unatufurahisha, unatudansia. No matter what yenye unapitia Joyfrey for now. Hii ni hapa ni kanjia tu Joyfrey. Hii ni journey tu na itakuja kuisha Joyfrey. So kenye tu nakuomba Joyfrey, please tu nisikize. Nisikize tu. Kuwa strong Joyfrey. Please, hiyo tu ndio naweza kuambia. Unaweza patana na marafiki wakutenge upitie challenge mingi. Usijali, bora tujakuacha Joyfrey. Nisikize tu, furahia, rudi Joyfrey wa kitambo. Please.
Sawa, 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 asante.
Geoffrey.
Sasa hii sitaki watu advice, nitachoka. Sitaki.
Sasa huyu tutamsaidia aje sasa?
Geoffrey umepata advice ngapi mpaka saa hizi? Karibu 3000.
Utagoroka hata kabisa.
Yeye anasema hataki advice.
Mm.
Geoffrey hauhitaji advice. We rest.
Umepata kama 3000.
Lala, kila mtu amekupea advice tangu hii story yote ianze. You don't need advice from anybody. Lala, pumzika. This will come to pass. Gather yourself. Yeah.
Nimejaribu kutafuta yeye last week mpaka hapatikani.
Utakuwa sawa. You gather yourself, jiite mkutano, kila kitu itakuwa sawa. But advice zimejaa.
Si inaendelea kunifanya kichwa inaendelea kuniuma kila saa.
Mimi Geoffrey, mimi siwezi kupea advice, mi nitakuambia uachane na hao majogoo unatembeanga nao.
Hao ndio mbaya sasa hao.
Hao majogoo wachana nao.
Hiyo ni kweli.
Alafu siambiwe uende Kenya ulale kwa bedsitter.
Usikubali kurudi Kenya. Kikiumana nitakuinvite hapa Amerika na utakuja, utakaa, utachapa kazi. Usikuwe na stress, usikubali kuenda Kenya. Mwenye anakuambia uende Kenya, yeye aanze safari kwanza, because pia yeye anateseka huko mali yako. So usikubali kuenda Kenya.
Asante sikia.
Nakwambianga Geoffrey, mi nakwambianga unanitusi. Yagaki. Eh. Hebu kwanza funga macho tukuombe. Uko wapi?
Tukemee mapepo ya majogoo wenye unatembea nao.
Niko hapa.
Sasa uonekani. Shida yako ni ukiombewa utabeba kakabia kamoja.
Bia gani? Mi nimeweka Bible mpaka kwa milango juu.
Wapi Biblia?
Wapi Geoffrey?
Wacha tuone.
Sasa wewe Geoffrey,
Nyie na nyie.
we tulikuwa tumeongea na kutafuta juzi, au nilikuja nikakuandikia ukaniongelesha hivi hivi nikatoka nikaenda.
Jesi ongelesha mtu nikiwa na depression, hiyo ndio hiyo.
Sasa nini ilikuwa shinda?
Mimi ati wewe unafikiria nitakuongelesha saa hii, hata kama ni 3 days ago siwezi kuongelesha, niko under ile mbaya. Kwanza hiyo unanipigia hiyo time ndio nikufali situation.
Nilikupigia mara mbili ukikata.
Yes, ina hiyo time ya kujibu huyo mtu kwa hiyo time. Saa ile mnaona kabisa niko vibaya ndio mnanipigia. Si mnipigiange saa ile nafurahia.
Si mpaka hiyo wakati umefurahi nilikupigia.
Mi naweza furahia online kuonyesha watu niko sawa. But kuna vile mnafaa kuangalia huyu mtu hii time hayuko poa.
Wewe hata tunapatananga na wewe na kuambia tukae chini, unaniambia wachana na mimi.
Sasa wewe tumiti uniambie niende kusoma, uko na akili?
Kwa sasa kama hutaki kusoma ni pombe na hutaki kufanya kazi, wewe Geoffrey,
Geoffrey.
Nataka kufanya kazi, ungekuja ukanipata sifanyi kazi Ujerumani.
hebu angalia Big Daddy, angalia Big Daddy na hiyo kichwa yake kubwa, alisoma na akapita na akapata makaratasi.
Nakula pesa yote ya serikali. Unajua, acha niwaambie nyinyi mnasema sijui nini nini, sitaki kusoma.
Haya,
Hata wenye mmesoma kabisa, hata mkiruhusi sijui job mnarudingi kwa Arbeitslos sijui kwa uliza job center, hata Arbeitslos kutoka last like 3 years ago, hata nikose job narudi najilipia private. Mimi sikuli pesa ya serikali. Ningekuwa na kula ya serikali ndio ningekuwa nateseka kama mjinga. Ndio maana sitaki advice ya watu wenyewe wameipokea pesa ya serikali.
okay, maybe.
Sasa nataka tu ile, unaona vile watu wananipeanga advice kutoka outside the country, wengine wako US bwana ni gift. Kwani mnakuja kunipea advice gani? Nikitusa pesa ya roho mnanipeanga?
Ngoja, Geoffrey, nimekuja hapa tena. Mimi kwanza nakuja kukemea Big Daddy, anakuambia urudi kule Kenya. We Big Daddy, we miaka 8, 10 umekaa USA, hata hujui
We
We, topic is not about me bana, focus tafadhali.
enda jitombe.
Enda ufocus na maisha yako, achana na Big Daddy alishapata work permit
Nini na sauti inatokea kwa mapua.
Hebu kitu mtu anitumie hapo.
waka mtoto wa malaya wewe.
Ujaje Bravo?
Niaje Jabilo? Huyu ni kama ameishikia mimba bana, anapanda hapa juu kuna address instead of focus na kenye inaendelea.
Poa sana.
Nitakutusi wewe. Ngoja nipige shots asubuhi saa hizi.
Unaona
Wewe nani Peter, focus on what is bringing you here. Leave my name, leave my motherfucking name out of this conversation.
kwani
Umbuwei, miaka 10 wewe ndio ulinileta US.
tunaangalia vitu za maana, una anasumbua ni nini wewe Peter?
Geoffrey ndiye anafaa kuwasaidia hapa, si Big Daddy. Big Daddy alishatoka kwa hiyo shimo ya wenye hawana makaratasi. Thank you.
Hebu fikiria niambie watu sasa hapa basi awe sponsor.
Peter, hauwezi focus tu dakika 2.
Sasa sitaki advice saa hii, hata Bravo sitaki advice kwangu.
Geoffrey, Geoffrey. Sasa Geoffrey, hebu tuambie wewe mwenyewe sasa unataka aje ama unafikiria aje?
Okay, sasa hii nipe pesa basi.
Unataka pesa ufanyie nini?
Pesa inatoka wapi?
Unaona? Si nipeleke kwa maroya.
Ye.
Sasa
Na
Unaona
unajua lawyer
mumeshukisha yule pasta.
wakati unaona, hata nikwambie sasa hiyo, ona wakati wa mapesa, mkisikia pesa mnaanza hey, ndio hakuna hata mnipia advice.
hapa ni shilingi 2.
Keep away from me. Advice mnajua kupeana. But mkisikia pesa hakuna. Mnafanya nini na mimi? Go away. Eli nicheze hizo magame nipate pesa. Siwataki nyinyi ndio wengine. Kila mtu amepanda hii guest. Anitumie 10,000. Wacha nichukue simu.
Kama una 10,000 shuka.
Big Daddy anza. Big Daddy anza 10,000.
Kama una 10,000 shuka. Awa.
Moderator acha kushikisha.
Saa hii mtu unapanda na pesa yako. Yeah. Kazi ni kunikula kichwa. Saa hii tuanze kureceive. Mwenye ametuma 10,000 tunamreceive. Ngoja tuone. Hii pesa ndio itanisaidia kwa maroho yangu. Wacha tuone ma message. Big Daddy ako na yake amesema hapo ndio huyo. Wacha nichukue hiyo simu. Guys,
Tulia, wenyewe tulia. Pesa tutatuma. Leo anataka pesa ngapi?
10,000 10,000, Roya anataka sijui 1800 euros za kuanza kesi. Senye za kuni sitaki kusema hiyo ni kesi ya nini. Wacha nianze ku
Tutachanga. Tarehe ngapi inafaa?
tarehe gani lazima ukuwe na pesa already.
Oh. Haya, tupe namba, wapinie namba basi.
0720 40 88 93. Haki Big Daddy hata hatumi. Haki mimi nimechoka.
Geoffrey, tulia, tulia. First of all, tulia, tulia, tutakupanga sawa.
Hapana.
Wacha wasiwasi.
Kwanza Big Daddy nitumie nisaidike, at least nikitoa at least kidogo, natoa kidogo. Unatuma hiyo?
Unataka nini M-Pesa? Kama nikutumia coins?
Eh, nataka M-Pesa nitachange 0720.
No, ni nini? Nitumie namba nitakutumia.
Juu ndio hiyo namba iko hapo juu kwa guest.
Sina simu hiyo, simu yangu ingine nimeacha niko job.
0720 40 88 93. Okay, nimepitia sijawahi jiona. Kazi ndio hiyo namba, kila mtu 10,000 10,000. Ikifika 200,000 unaweza change siku.
Ujeka namba ionekani, weka hapo kwa nini yako. Weka kwa sticker hapo.
Ama mnitumie gift, mwenye unataka kunitumia gift, wewe nitumie, mimi najua. Hakuna hata message inakuja, si nyinyi maneno tu mnanitafuta. Kuna mtu ametuma 100, asante, thank you Jane. Ah, nataka pesa sijui sisema, but it's okay. Sahii mwenye nimechukua ni strongest. Kuna mtu ametuma shilingi 1, aki wewe. Mwenye unatuma shilingi 1. 50 bob, thank you Mercy. Naendelea kureceive kabisa. Hati government ya royal free, are you stupid? Nitumie royal wa government alafu nikinirambe, uko na akili? Mi sikuli pesa ya government alafu nitumie pesa ya Big Daddy, sijaona pesa yako SK.
Geoffrey mambo.
Angalia message Geoffrey.
Geoffrey mambo.
Sisi poa.
Funga macho nikuombee. Haya. Tufungeni macho tumwombee Geoffrey. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, namweka Geoffrey mkononi mwako Jehova. Shida zote alizokuwa anapitia mali yuko nchi yenye yuko si nchi ya kwake. Jehova, mfinike na damu yako Yesu Kristo. Watu wote wenye wanamwendea kinyume, marafiki wote, magaidi wote wenye wanamwendea kinyume Jehova, na mfinika Geoffrey kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna siku Geoffrey alifanya makosa Jehova, hata kama mtu hufanya makosa, Husamehewa. Ulisema ya kwamba mtu akitenda dhambi anasamehewa. Jehova, msamehe Geoffrey kwa shida zote alizokuwa anapitia kwa hii online. Asante Bwana. Kama kuna kesi Jehova, na imiminia damu yako Jehova, kesi hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Geoffrey atarudi Kenya akitaka mwenyewe, hatarudishwa Kenya katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Namba vizuri. Ah, tuendelee kutuma namba guys.
Asante, Mungu akubariki. Hata maombi, asante kabisa. Mungu akutie nguvu.
Amen. Okay.
Hakuna pesa napata.
We Geoffrey, yangu itakuja 10,000, ungoje tu hivyo.